Hapa ni Kerenga Airstrip.
Hizo ni ndege.
Hapa ndio hizi ndio ndege za Kenya Airways.
Kenya Airways.
Hii ni Boeing 747.
Alafu kale kambele ni Sky One.
This is Kerenga Airstrip. Murkomen alitumia 50 million hapa.
No, 60, 60.
60 million. It was 60 million, not 50. Ah. Bwana Murkomen, omba tu Mungu. Otherwise hiyo belt lazima tutauza turecover pesa ya Wakenya ama si ndio? Si hapa Kerenga Airstrip ndio mahali belt ya Murkomen ilitoka. Kenya ni nyumbani. Twende tuone airstrip.
Hii ni runway.
Hii ni runway. Haya, pale pale wananiambia ndio domestic departures and arrivals.
Naam, wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Hii leo nilikuwa kwenye pitapita zangu nikielekea Kakamega, nikasimama mahala ambapo panaitwa Kericho County, katika airport ambayo ilikuwa inajengwa ambayo inaitwa Kerenga Airstrip. Nimeweza kuona kuna Gen Z mwenye anaitwa Kaka Morara Kebaso ambaye ni wakili, aliweza kusema kwamba endapo tutafika mahala ambapo kuna project yoyote ambayo iliweza kuanzishwa na serikali ya Mheshimiwa William Ruto na ikaweza kusimama, haikuweza kuendelea, tunaweza tukaunda video tuhakikishe kwamba serikali hii inamaliza hiyo project. Sasa kipindi ambapo niliweza kusimamisha gari, nikaweza kuamua kuangalia Kerenga Airstrip jinsi ambavyo ilivyo. Mwelekezi wangu anaweza kakuelekeza kwenda huko chini, anaweza akazoom kidogo ili uweze kuangalia. Ha? This is Kerenga Airport now. This is Kerenga Airport. Ili niweze kuwaeleza tukiendelea kuangalia angalia state ya uwanja huu. Uwanja huu ulianza kujengwa 2023 around August there, kipindi ambapo Rais William Ruto aliweza kutangaza kwamba Mashujaa Day ya mwaka 2023 itafanyika katika uwanja, yani katika kaunti ya Kericho. Kwa hivyo serikali ikaweza kutenga pesa kando, wakaamua kujenga uwanja wa ndege wa Kerenga Airport. Jinsi ambavyo unaona, ladies and gentlemen, hii sasa ndio Kerenga Airport jinsi ambavyo ilivyo. Kerenga Airport wakaweza kupanua, kitambo ilikuwa ni airstrip. Serikali ikaweza kusema kwamba inataka kupanua kuelekea ikue airport. Wakatenga pesa fulani kando, wakafanya wakalimalima, wakaweka maram ili kuweza kuhakikisha kwamba kipindi ambapo walikuwa wanafanya Mashujaa Day ya 2023, at least huu uwanja ungebeba ama ungeweza kubeba ndege ambazo zilikuwa zimebeba viongozi wa serikali. Baada ya Mashujaa Day ya 2023 kukamilika, ujenzi wa uwanja huu uliweza kusimama. Ninaomba mwelekezi wangu aweze kurotate round, uweze kuona jinsi ambavyo uwanja huu uko, alafu nikwambie ni pesa ngapi ziliweza kutumika. Mwelekezi wangu naomba uweze kupita pita tu round, pita round, pita round, alafu niweze kuwashtua Wakenya uweze kuona pesa ambazo ziliweza kutumika hapa. Mmeweza kuona? Mmeweza kuona wapenzi watazamaji? So baada ya huu uwanja kupanuliwa kidogo, Mashujaa Day ikaweza kufanyika na ujenzi wa huu uwanja ukasimama completely, haukuweza kuendelea. Jinsi ambavyo unaona hii hali ya huu uwanja ulivyo, niliweza kusikia kipindi kimoja Samson Cherargei ambaye ni seneta wa Nandi akizungumza kutoka bunge la seneti akimkashifu aliyekuwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ambaye sasa hivi ni waziri wa michezo. Nikikumbuka vizuri, Samson Cherargei aliweza kumuuliza Bwana Kipchumba Murkomen aweze kuwaeleza wananchi jinsi ambavyo milioni 60, 60 million ziliweza kutumika hapa. Naomba mwelekezi aweze kurotate round uweze kuangalia eti hapa sasa ni 60 million zimeweza kutumika. Hizi ni 60 million zimeweza kutumika. Haya, waonyeshe ile nyumba huko chini. Zoom hiyo nyumba vizuri kabisa. Kuna ile nyumba huko chini kabisa. Ya huko chini. Teremsha kwa huko chini. Waonyeshe nyumba huko chini, zoom vizuri. Haya. Haya, waonyeshe kwenda hapa juu. Naomba uweze kuonyesha kwenda hapa juu. Eti sasa wapenzi watazamaji, hizi ni 60 million ziliweza kutumika hapa kujenga huu uwanja wa ndege. Tangia 2023 venye Mashujaa Day iliweza kukamilika, huu uwanja uliweza kusimama. Swali ambalo Wakenya wanauliza ni hivi, zile pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kando, uwanja huu wa ndege uweze kupanuliwa, ujengwe, uwekwe runway, uwekwe lami, zilienda wapi? Naomba uendelee kukuja tukiendelea hivi. Hizo pesa zilienda wapi? Hizo pesa zilienda wapi kipindi ambapo tunaambiwa kwamba 60 million ziliweza kutumika hapa na uwanja huu ukakwamia hapa? Ukiweza kuangalia, naomba ukuje, ukiweza kuangalia uwanja huu sasa hivi umekuwa ni kama watoto ndio wanachezea hapa. Umeona? Naomba uangalie kwa ndoko juu. Wale ni watoto huko juu wanacheza mpira. Uwanja huu umegeuka, umekuwa playing ground. Umeona? Wale ni watoto kule juu wanacheza mpira. Kuja, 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 kuja. Huu uwanja umesimama, haujaweza kumalizika tangia 2023. Kwa hivyo kuna pesa ambazo zilikuwa zimewekwa kando za kuweza kuunda huu uwanja, hivyo zimepotea hivyo. Hatujui ziliweza kwenda wapi, zimepotea hivyo. Na nikukumbushe kidogo, katika serikali ya Uhuru Kenyatta pesa zilikuwa zimetengwa za kuweza kuunda huu uwanja wa ndege vile vile, lakini kuna kipindi ambapo tuliweza kuona EACC iliweza kutembelea afisi za Kericho County, kipindi ambapo Paul Chepkwony ndiye alikuwa ni governor wa county ya Kericho 2018, na wakaweza kuchukua makaratasi kutoka afisi za kaunti ya Kericho ili kuweza kuelezea mahala ambapo 78 97 million ziliweza kwenda. Kwa hivyo kuna pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kitambo kuweza kuunda huu uwanja zikapotea. Tena serikali ya Bwana Ruto ikakuja tena ikatenga pesa zingine kuweza kuundia uwanja, wakatumia 60 million kufanya hivi venye hii state ambayo umeweza kuona ni 60 million, nyasi imeweza kumea. Wacha niulize hivi ladies and gentlemen, nikimalizia, kwani mpaka lini tutakuwa tunaanzisha miradi inafikia njiani inakwama, halafu tena tunakuja tunatenga zingine tunaweka kando zingine tuweze kumalizia miradi? Bado Gen Z tunaendelea kuexpose hii serikali tuweze kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imekwamia njiani, pesa ambazo walikuwa wametenga kando za miradi ziweze kurejeshwa. Jina langu Mr. Eagle Ezra.
Oh, sasa unajua wakati alikuja Senate hii Kerenga yenu alisema mwadha karibu 60 million ilitumika. Lakini ukienda hapa Kerenga nimepitia saa hii, ni aliunda kitu kama choo, akaunda akaweka murram na hakuna kitu ingine. Lakini ukiona BQ ya Kerenga ya strip ilikuwa moja tarmac, number 2 murram, number 3 grading, number 4 kufinya the murram, number 5 ni kuunda what we call holding area. Hiyo ndio ilikuwa inatoshana na around 60 million yenye aliambia Senate. Na wakati niliita Senate mkasikia yeye mwenyewe akasema ametumia 60 million. Hata ukiona hapo ni milioni 60 imetumika. Hapa Kerenga ukiona hata ni karibu milioni 5 ilitumika tu. Sasa tujui hiyo pesa ilienda wapi. Na mimi nataka ni hii Kerenga, kama kuna mtu hiyo pesa hiyo 50 karibu 60 million lazima warudi hapa Kerenga Wa make sure it is tarmac, it is expanded, it is graded and it is murram. And the holding area iundwe ile mzuri, ndio mandege iweze kushuka, kwa sababu saa hii haiwezi shuka kwa sababu ya mvua, kwa sababu the works. Hata nimepitia hapo, the works at Kerenga Airstrip is very pathetic, it's substandard. Even I'm wondering how Kenya Civil Aviation Authority would approve a plane to land there with the poor workmanship that was done.